And welcome back. Now, residents of Gathiga in Mwimuto in Kabete constituency have demonstrated against what they term as delayed completion of a road connecting their villages and the neighboring Wangige market. The demonstrators were later dispersed by police when they attempted to block the road leading to Kiambu Governor Kimani Wamatangi. They claim the construction of the road has been an on and off affair and are blaming local member of parliament Paul Githua Wamacukuru and Governor Wamatangi for allegedly frustrating its completion.
Hii barabara imekaa kutoka 1964 na kila wakati tunaahidiwa, ahidiwa, ahidiwa. Mara ya mwisho yenye tulikuwa na imani tutapata barabara ilikuwa 2021, wakati ule wa China walikuja wakaanza kuweka grading huku chini na magari za PS zikakuja zikatuhakikishia within 3 months barabara tutatengenezewa.
Hii barabara tumeipigania miaka mingi, na sasa babu yangu alikufa akipigania hii barabara, baba yangu akakufa akipigania hii barabara, na mimi tena naendelea kuzeeka. Sasa mimi sitakanyaga barabara. Mimi nahuzunika kwa sababu ile mimi nguo sivaagi nguo nyeupe, kwa sababu hata ikivuliwa niweko kwa kamba yote itakuwa fupi inakuja. Wakati kama huu sasa mvua inaanza kunyesha, sasa tena ni tabu kutoka hapa kuingia hapa ni tabu. Sasa sisi tungeomba Wamatangi na Wamacukuru wakipigana vita zao waache kutuletea, kwa sababu kila mtu alikuja na njia zake, akaomba kura na njia yake.
Mheshimiwa Charles Njonjo wakati aliingia mbunge hapa alijaribu kuweka mara kidogo kidogo, lakini haikutosha. Sisi tunaona kama tumetekwa, kwa sababu pale pengine mabarabara zile zingine zote zimetengenezwa, lakini hapa kwetu Kibiko Gathiga ni mto.
As a way of combating the effects of climate change, different organizations led by the